Ambao tuko nao wote wana
Omari Abdallah Omari ambao amepelekwa mkopo, lakini kuna thank you ya Fabrice Luamba Ngoma, kuna thank you ya Aishi Salim Manula, mlinda mlango wa muda mrefu, lakini pia iko ya Valentino Nouma.
Ndio. Yeah. Yeah. Sawa. Ndio.
Ukiondoa hiyo, kuna bwana mdogo Hussein Khan,
Itegemewa hiyo.
thank you, Augustine Okejepha, thank you, pamoja na Kelvin Kijili ambaye amejoin kwenye kikosi cha ndugu zetu wa Singida Black Stars.
Ndio.
Ulitarajia kuona hii thank you zikitoka kwa wingi namna hii kwa upande wa Wanalunya FC Wekundu wa Msimbazi, aliyakuwa walikuwa wanajenga timu?
Mi binafsi sikutegemea. Unajua Ismaili bana, Simba of course kwa tathmini ya wao walichokifanya ni kitu sahihi sana, lakini sikutegemea sana kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu kwenye ujengaji wa timu tunaamini sisi watu wa football, kwa mujibu wa zile tunasema zile project za timu, unahitaji muda kadhaa. Kwa mwaka jana au msimu uliopita Simba ilisajili watu wengi sana kwa mara moja. Kwa hiyo tulitegemea watu wale wanahitaji muda mrefu ili kwenda kufikia malengo. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia wapinzani wao ambao wanafanya vizuri. Ukiangalia sajili zao wanazozifanya bado wanakuwa na uti mgongo. Kuna watu zaidi ya 6 wanakuwa bado wapo kwenye timu. Sasa wao walikuwa na watu zaidi ya 12 msimu uliopita walikuwa wameingia kwenye timu kwa mara ya kwanza. Kwa mfano kuna watu kama Valentine Nouma alipata nafasi na kuna muda wakati anaingia alikuwa anaonyesha baadhi ya vitu lakini hakupata game time nyingi. Mimi niliona kama anastahili kuendelea kuwepo kuonyesha kitu, lakini mtu kama Okejepha of course hajadeliver kile ambacho tulikitegemea, lakini binafsi nadhani ni sababu ya muda ambao alipatiwa. Kuna muda nilikuwa naongea Ismaili na kuna mjomba wangu mmoja anatufuatilia muda huu, anaitwa Alex Adu, ni mshabiki wa Simba sana. Yeye habari za usajili wa Simba kila mwaka huwa zinamuumiza sana. Yaani zinamuumiza sana kwa sababu anaona kama hakuna direction ya kuingia au kutoka au kuja kufanikiwa kwa sababu ya aina ya watu wanaoingia na kutoka. Kwa sababu gani Ismaili nakwambia? Leo hii tunamwona Okejepha anaondoka Ikijiri ambaye alikuwa anategemewa kumsaidia nani? Kapombe. Anaondoka sasa hivi Valentino Nouma ambaye alikuwa anasaidiwa kumsaidia mtu kama Shabalala. Let's say nani Ngoma sio mbaya kwa sababu yeye kutokana na age na muda pia inaweza sio mbaya. Mtu kama Kazi anaondoka kwa sababu ya makosa madogo ambayo yalitokea huko nyuma. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama project ambayo haina msimamo. Mimi binafsi ningeshauri sana kama wanawaondoa wachezaji kwa project inayokuja, basi walete watu ambao wanaweza at least wakakaa nao hata miaka 2 au 3 ili kufikia malengo ambayo wao wanayatafuta. Lakini kila mwaka ikiwa ni hivi, mtu anakuja apate nafasi ya kutosha, kwa sababu hata Okejepha leo ukimuuliza atakwambia bado hajapata nafasi ya kutosha kuonyesha ambacho haitakiwa kuonyesha ndani ya timu. Ukimuuliza Valentine Nouma atakwambia sijapata nafasi ya kutosha, muda mwingi sana alikuwa anapata dakika chache, hata game alizoanza nyingine hakumaliza pia. Kwa hiyo unaona kabisa ni bado hakuna kile kinachoeleweka kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo binafsi naona kama Simba wana hasira ya mafanikio, lakini bado hawajajipata tujue tunafanyaje ili kufikia hayo mafanikio. Kwa hiyo kama wanaamua kuachana nao na wanakuja watu wapya, basi wajaribu kukaa nao ili at least basi wafikie yale malengo, kwa sababu timu inahitaji mtu wa mgongo. Sasa hivi tunaona wameondoka na kuna wengine wengi wanazungumza wanaweza wakaondoka.
Kinachonishangaza ni kitu kimoja Mido, yaani wanaondoka ni wale waliokuja katika umeona Okejepha, Nouma, Kijili,
Msimu uliopita ambao hawana hata mwaka mmoja. Wote wana msimu mmoja hao.
bwana mdogo Omari Abdallah Omari.
Yeah, manake hapo inakuletea picha kwamba nini? Wale waliokuwa wamewaleta, je, hawakuwa na jicho sahihi?
Yaani hakuwa, yaani kwanza wanazungumza tu kwamba hawajawalipa kifupi.
Hawajawalipa. Kama hawakuwa na jicho sahihi, je, hawa watu hata sisi tukajadili mimi na wewe Ismail, tunaangalia kila siku mechi za Simba, walipata muda sahihi hao watu wanaoachwa? Muda wa kutosha kucheza? Unaona kuna bado kuna sehemu unaona kuna magepo ambao unaweza ushindwe kwa hukumu hao watu. Yeah.
Sawa. Nani Mendes? Yaani.